Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi na kukaribisha hivi sasa. Niko na interview moja kali hapa na mtu fulani hivi, mfanyabiashara maarufu sana katika vifaa mbalimbali vinavyotumika kwenye magari tofauti tofauti. Lakini kwa asilimia kubwa, kama nilivyo mpenzi, mimi napenda sana mziki uliojaa na ulioshiba kwenye gari. Sasa huyu bwana ni mtaalamu sana wa kuweza kukufungia mziki, lakini pia ana vifaa hivyo vya muziki, na nimekuja maeneo haya ya Sinza kwa Remi ambako ndiko anakopatikana. Anafahamika kama Hassanary. Kwa asilimia kubwa atatuambia kwa nini anaitwa Hassanary ama panaitwa Hassanary na kwa nini hilo jina limeweza kupatikana kuitwa hivyo, na pia atatuambia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye na vile ambavyo anaviuza. Habari yako bwana?
Ai bana, poa kabisa. Habari ya kazi?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Da, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Ya, ni kweli nikikutazama naona kweli unamshukuru Mungu, afya ya kutosha ipo, sio bwana?
Ndio.
Niambie, Hassanary maana yake ni nini hasa kwa asilimia kubwa?
Okay. Jina Hassanary lilitokana na jina langu mwenyewe. Mimi kwa majina yale kamili wanasema niliyopewa na mama na baba yangu nilikuwa naitwa Hassan Juma au naitwa Hassan Juma. Sasa kipindi tuko shule kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana. Tulikuwa tukisoma naye na tulikuwa washikaji sana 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 kipindi tuko shule, lakini pia yeye ndiye aliyeanza kuniita hili jina Hassanary kutokana na vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa nikipenda kuvifanya. Kwa hiyo mimi pia nilitokea kulipenda na hili jina halijatoka hapa. Kuna vitu before kabla niko shule nilikuwa nikipenda kuvifanya vinavyohusu mambo haya ya sound za magari na nini. Kwa alipenda sana kunipa jina hilo na mimi nilipenda kulitumia kwa sababu lilikuwa lina sound vizuri kwenye masikio yangu. Kwa hiyo baada ya kuwa na plan au kuplan kufungua duka la sound za mziki, nikaona sio mbaya kama nitalitumia jina hilo hilo, ila niongezee kidogo tu, ndo maana nikalita Hassanary_sound, na ndo maana ofisi yangu mimi inaitwa Hassanary Sound. Yani sound ni moja kwa moja tu inajumuisha mambo yote, yani ni mikito, midundo ya miziki, mkito mikuto. Kwa hiyo sisi hapa tunasema mikuto mikito yenyewe ile ya mziki, midundo, ndio.
Kwa hiyo mzee wa mikito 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 ni wewe.
Ndio mimi ndo Hassanary Sound, na ndio yani jina Hassanary Sound ndo mimi mwenyewe mwenye Hassanary Sound, na mimi naitwa Hassan Juma. Kwa hiyo Hassanary Sound ilitokana na Hassani, tukaongeza kidogo tu pale ile A N A R Y, ile Hassanary, yeah.
Okay. Kwa nini umejikita sana hasa kwenye kuuza vifaa vya sound kwenye magari?
Biashara ya mziki ipo na vitu vingi sana. Unavyozungumzia I mean biashara, I mean urembo wa magari, car accessories zinabeba vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ili kuwe na urembo wa magari, na huwezi kuvifanya vyote, inategemeana na bajeti yako ya mtaji wako ulioiweka katika biashara. Hassanary kama Hassanary tunadili na vitu hivi kwa sababu ni popular, afu watu wengi wanapenda. Kwa mfano tuna redio zetu hapa, tuna redio kama redio za kufunga kwenye gari ambazo ni redio ni nzuri zenye ubora. Unajua watu wengi wanauza vitu visivyokuwa na ubora. Yaani mtu anaweza akakuzia kitu ambacho sawa ni redio, lakini ukifunga katika gari yako siku mbili tatu nyaya zimeliwa na wembe, zimeliwa na nini, zimende. Mende anakula waya, redio inaanza kusumbua. Sisi redio zetu ni redio ambazo ni bora kabisa, yani zina ubora ambazo tunatoa pia guarantee kwamba hii redio yetu tunakuuzia, tunakufungia katika gari yetu, ikisumbua ni ruksa kufanyaje? Kurudisha ndani ya muda fulani, kwa sababu tuna uhakika ndani ya huo muda na kuendelea haiwezi kusumbua, kwa sababu tunauza vitu vyenye uhakika na bora. Kitu kingine, tuna spika zetu. Spika zetu pia ni imara. Unajua spika nyingi, wafungaji wa spika hizi za mziki za nyuma wanafunga hizi spika kwa kubalance sauti. Yaani kwamba ukiongeza sauti kubwa sana inaweza ikasababisha kaspika kakabasti kale, kama hakana ubora, yani wametengeneza ovyo ovyo, kwa sababu unajua kuna vitu vingine sio bora na watu wengi wanauziwa vitu hivyo. Sisi vitu vyetu ni bora. Spika kama hizo unaweza ukafungulia mziki mpaka mwisho na ukaendelea kuenjoy na wala isisumbue wala isipasuke wala isilete kitu chochote. Lakini pia kuboresha zaidi, tukaona unajua watu wengi wanatumia nyaya za kawaida hizi za kufungia mziki. Nyaya hizi sio salama, sio safi na salama. Na tunawaambia watu ili waweze kujua, kwa sababu hili gari linatumia umeme.
Gari usipokuwa makini katika ufungaji wa gari yako unaweza kusababisha gari kulipuka. Na ndio maana tukaja na njia nyingine mpya kabisa na mbinu mpya. Mteja wetu unapokuja hapa tunakushauri kununua waya ambao ni original kwa ajili ya kufungia mziki. Waya ambao una nyama ya kutosha, hata ukichubuka si rahisi kuleta shoti yoyote kwenye gari yako. Lakini pia sio hivyo tu, tuna steering cover. Unajua ile nanili unayoitumia steering unavyoitumia ya gari inachoka na kuchakaa. Watu wengi wanapenda kuivesha ili kuonesha muonekano mzuri wa steering yako. Tukiachana na muonekano tu, unaupa ubora ule usukani wako kuendelea kuwa bora siku na siku zinavyozidi kwenda.
Kwa nini vijana hasa kwa asilimia kubwa wanaotumia magari wanapenda kuweka mziki mzito, mziki wenye mkito, mziki unaovuta, kulikoni hasa vijana kwa asilimia kubwa?
Okay. Unajua kuna kitu kinaitwa hobby, mapenzi ya mtu. Kila mtu ana hobby yake. Kuna watu wanaopenda mpira tu na wapo kwenye gari zao, unakuta mtu anakaa na gari miaka 10 hajafunga mziki wala nini. Kuna mtu mwingine anapenda mpira, kuna mtu mwingine anapenda vitu, vipo vingi watu wanavyopenda, ni hobby sasa. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye kama yeye anaupenda mziki, anaupenda mziki. Lakini pia mziki kwa nini unapendwa? Kwa sababu mziki ni refreshment kama vitu vingine. Ni kitu ambacho kinakupa yani kina kurefresh. Either kwa mfano kwa mimi binafsi, mimi pia kwenye gari yangu nimefunga sound kubwa sana. Sasa najitolea mfano mimi mwenyewe. Ile sound nimeifunga kwa sababu sometimes sipati muda wa kukaa nyumbani na kusikiliza nini mziki. Yani from morning to evening tunakuwa tuko busy na kazi. Kwa muda ambao unaupata unakuwa katika gari yako, unakuwa unajipa burudani mwenyewe, unaburudika, una refresh, unafurahia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Na kwa mfano mtu ameagiza gari yake leo, imeshuka tu bandarini. Sasa kwenye mfumo wa mziki una uwezo wa kuutoa mziki ambao umekuja pamoja na gari ukafunga mwingine mpya kabisa tofauti na ule, na kwa ukubwa upi?
Ndio, mara nyingi gari ambazo zinakuwa zimetoka nje zinakuwa na redio. Kwa mfano, kuna mfano kwa mfano hii ni redio ambayo ilikuja na gari yangu ya kwanza IST, sawa? Hizi redio zinakuwa zimekuja na gari, lakini pia kuna baadhi ya vitu zinakuwa hazisupport. Umeona? Kuna vigadi fulani huwa vinatolewa hapo ambavyo huwa wanatumia kule nje. Kwa hiyo hizi redio zinavyokuja zinakuwa zinasumbua. Haya nayo yazungumza hapa, wengi wao wamekuwa wakikutana nayo. Redio ambayo imekuja na gari ni vigumu sana kufanya kufunction vizuri. Hii kidogo inaweza ikawa sawa kwa sababu unaweza ukatumia waya ule ukachomeka hapa, ukachomeka katika simu yako na ukaendelea kutumia. Lakini kuna mfano wa redio nyingine, mwingine wa redio ambayo haiwezi kusupport ni redio hii hapa. Hii redio nilifungua kwenye gari yangu Kluger, ilikuja na hii gari nilipokuwa naiagiza. Kwa hiyo ilivyofika ile gari, hii ilikuwa haisupport, inaonyesha kama ramani fulani tu. Na hii sio kwetu tu, kwangu mimi, hata kwa watumiaji wengine wa magari wanajua. Kwa hiyo mara nyingi hizi redio huwa tunazitoa, tunafunga redio nyingine ambazo ziko katika mfumo wa huku kwetu, mfumo ambao unaweza kutumia katika gari yako na aina yoyote. Na ndo kama hizi redio nyingine ambazo ni replacement ya hizi hapa. Yeah, ndo hivyo.
Kumekuwa na ubovu sana wa cover za magari hasa kwenye viti na nini, na watu wengi wamekuwa wakilalamika. Pengine unakuta cover ambayo inakaa unaweza ukaiweka kwenye kiti haimalizi muda mrefu sana. Hili matibabu yake yakoje hapa Hassanary?
Okay, kwanza nilizungumzia hili swala la watu kuwa na seat cover ambazo zinakuwa zinakaa muda fulani na kuchubuka. Moja kwa moja hiyo inaingia kwenye ubora wa seat cover yenyewe. Sisi watu wengi wanapenda kununua vitu ambavyo viko chini, yani vitu vya bei rahisi, na wakiamini kwamba vitu vya bei rahisi ndivyo vitawafaa. Hapana. Unajua kitu cha kwanza katika swala la seat cover tunaangalia ubora. Unajua kitu kinavyokaliwa kaliwa mara kwa mara lazima kichubuke kama ubora wake ni mdogo. Kwa sisi hapa Hassanary Sound tuna seat cover zetu zote tunazoziuza hapa, tunauza vitu ambavyo vina quality ya juu, na maanisha ni bora kabisa. Bidhaa zetu sisi ni bora, na ndio maana tuna guarantee pia. Bidhaa zetu sisi kama hujafanya makusudi wewe ya kuichana, haiwezi kuchanika kirahisi. Mimi gari yangu nimenunua na mwaka sasa, natumia seat cover zile zile nilizozifunga hapa. Sisi tuna seat cover ambazo ni laser original kabisa, na hata kama tutakuuzia kitambaa, kitambaa chake kinakuwa ni original na kigumu. Ni vigumu sana kuharibika kwa muda mchache, yani ni kitu ambacho ni cha kudumu endapo utakitunza na ni bora. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umechoka kuuziwa seat cover mbovu zenye kuchanika chanika ovyo ovyo zisizokuwa na ubora, sisi tunakukaribisha hapa tuje tukupatie seat cover ambayo utadumu nayo kwa muda mrefu. Karibuni sana.
Kama gari sio ya kwake, sio mtunzaji mzuri. Wewe ni kijana, unawafahamu vijana na mara nyingi pengine hili umewahi kukutana nalo na unadhani kwamba ni kwa nini hasa inatokea hivi?
Kwa wale ambao si watunzaji wa magari, sio? Yani unajua mtu ambaye hana uchungu wa kitu, kwa mfano rafiki yako labda umempa tukaja hapa, bwana naomba niazime gari yako mara moja, kuna sehemu naenda mara moja narudi. Watu wengi wanaoazima vitu wanakuwa hawana uchungu navyo, ndio maana wanavifuja. Sisi tunaita kufuja, yani kutumia vibaya. Umeona bwana, kwa sababu hana uchungu. Hata ukimpa gari hapa akaenda kubebea mchanga kule ni sawa, kwa sababu hana uchungu nalo, halimuumi, anabebea tu. Lakini kwa wewe ambaye umelinunua, sidhani kama unaweza kufanya hivyo vitu. Lazima uwe na uchungu kwamba hapa mimi niliweka hela yangu. Sasa kama niliweka hela yangu siwezi kubebea michanga mimi ile gari, au siwezi nikafuja. Yani kwa mfano mtu kwenye gari unaweza kubebea magunia ya mkaa, kwenye gari ya kutembelea unaweza kubebea magunia ya mahindi. Na ndio maana wakatenga kuna vitu vinaitwa pick up. Pick up zile ni kwa ajili ya kusombea mizigo. Gari ya kutembelea ni kwa ajili ya kutembelea, starehe ya kutembelea. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mtu asiyejua uchungu wa kile ulichokinunua kukitunza. Ni wachache sana wenye roho ya kutunza vitu vya wenzao.
Unaweza ukatuelezeaje kuhusiana na hizo spika, ukatupa ufafanuzi hasa namna na zinavyofanya kazi?
Sawa sawa. Ili mziki katika gari ukamiliki lazima kuwe na mdundo. Kwa ile ndio mdundo wenyewe. Redio hizi ni kwa ajili ya kusupport baadhi ya vitu tu, lakini ule mdundo au ile sauti sasa ya mdundo wa ngoma yenyewe unapiga mziki kuusikia vizuri lazima uwe na zile speaker. Kwa zile ni kwa ajili ya kuproduce ile sound, mdundo ule. Ile pale sauti ni kwa mbali sana, lakini ile ni kwa ajili ya mdundo. Sauti mara nyingi zinatoka kwenye speaker za milango na zile tweeter. Hii ni kwa ile speaker za nje zote ulizoziona pale, ambazo kuna speaker, tuna speaker pale inchi 10 na zile zingine kubwa zake pia ziko pale, zile ni kwa ajili ya mdundo sana. Wale wengi wa kwenye bajaji, si unaona hata bajaji zao zinavyopita mdundo unakuta mkubwa wa juu ni kwa sababu ya zile speaker za pale nje. Lakini sauti ya kawaida inatoka kwenye speaker za milango au zile tweeter pale. Ndio.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV anatamani kufahamu una accessories zipi zaidi tofauti na hizo hapa dukani kwako?
Sawa sawa. Kama nilivyosema hapo awali, Hassanary Sound yeye anafanya sound na pia ni accessory, urembo. Urembo unajumuisha vitu vingi, kuna carpet. Ili gari yako ipendeze, sawa kuna carpet zinazokuja na gari, lakini kuna carpet ambazo ukiziweka katika gari lako zinaleta muonekano mpya kwenye gari. Kwa hapa tuna carpet za aina tofauti tofauti. Tuna carpet inaitwa number 1 ambazo zipo zinapatikana kwa bei ya rahisi kabisa. Pia tuna carpet zinaitwa carbon. Carpet zinatofautiana ubora. Kwa hapa nataja kulingana na ubora wa kitu. Hii number 1 ndo carpet ya first one, first yani grade ya kwanza. Grade ya pili tunayo inaitwa carbon. Pia tuna carpet nyingine hapa zinaitwa LV carpet. LV carpet hizi ni kwa ajili zina urembo, zimecompose urembo sana na watu wengi wamekuwa wanazitumia. Lakini hizi LV carpet pia haziji kama carpet peke yake, zinakuja pia na steering cover zake. Kwa hiyo unakuwa wadada wengi wanapenda kumechisha. Pia kuna Gucci carpet na steering cover pia, hizo hata wanaume pia wanatumia. Pia LV wanatumia wanaume, lakini mara nyingi wanapenda sana wadada hizi LV, na ndio maana tukawekea hapa kwa sababu zinakuwa ni za kumechisha mechisha. Lakini tuna carpet pia za kazi ambazo nimekuambia kama number 1, carbon na nyingine nyingine. Hizo ni kwa ajili ya kazi na ni ngumu na ni bora. Yaani huwezi, ile ni kwa ajili ya kukanyaga kwa mfano matope na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna carpet. Lakini tukiachana na carpet tuna perfume pia. Perfume pia inajumlisha urembo wa gari. Lakini pia perfume zinafanya gari lako kuwa na harufu nzuri. Unajua kwenye gari sio kwamba unapanda peke yako, unapanda na watu wengi. Sasa ili watu wasiboeke au wasihisi harufu mbaya na vitu kama hivyo, lazima kuwe kuna harufu nzuri inayotoka kwenye gari, kwa sababu mnapumuliana pumuliana na vitu kama hivyo. Lazima kuwe na perfume. Kwa hiyo tuna perfume hapa bora na za kisasa. Lakini pia kwenye swala la perfume ningependa niongee kidogo. Kuna perfume ambazo hazina ubora, namaanisha perfume ambazo unakuta ziko kwenye low kabisa, ziko chini. Yaani hata ukiweka katika gari yako haitoi harufu yoyote. Haitoi harufu ya manukato, inakuwa imepoa tu kawaida, hamna harufu. Yani hizo ni perfume ambazo ni fake. Kwa sisi tuna perfume yetu ambayo ukifungua tu mara moja unaisikia kwenye gari. Lakini tukiachana na hiyo, hizi ni perfume za kawaida ambazo ni za tunaweka pale mbele ya gari. Tuna perfume ambazo unaweka kwenye kidude chako cha AC kile. Ni perfume bora ambazo inavyopuliza ile hewa ya AC moja kwa moja inaingia kwenye perfume afu inatoa. Kwa hiyo gari lako linakuwa likinukia. Tukiachana na hizo, tuna perfume nyingi mpaka za kupuliza kwenye seat cover, za kupuliza kama kupuliza sio kuweka. Ziko hapa, ni bora. Si vitu vyetu tunatoa vingi, tunatoa Dubai. Sio vitu vya China hivi, tunatoa Dubai. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni bora na ni original kabisa. Tukiachana mambo ya perfume, hapa tuna Polish mbalimbali, dashboard polish, tuna polish za seat cover, polish za nini, yani polish zipo za aina nyingi. Lakini pia Hassanary Sound kwenye urembo huo huo tena tukajikita zaidi kwenye swala zima. Kwa mfano kama gari lako aidha limechubuka, michubuko ya kawaida, kuna namna ya kuifuta ile michubuko. Tuna dawa zetu hapa. Utakutana na kijana wangu Juma. Juma yeye ndo mtaalamu wa hivyo vitu, atakufutia gari yako vizuri kabisa. Lakini pia tukaona watu wengi wamekuwa waanga wa taa, taa zao zina ukungu, taa zinachafuka. Nikaona si mbaya kama nikiwanunulia mashine kwa ajili ya kusafishia taa za gari, mashine za kisasa kabisa, na kuifanya taa yako ing'ae na kurudia katika hali ya upya na ubora. Na pia tukikusafishia sisi hapa, tunakupa muda mrefu sana taa yako kuchafuka, hata kama kuna mvua, hata kama kuna nini. Lakini tukiachana hivyo, tuna balbu za aina zote, tuna balbu za kila aina, tuna booster za kila aina. Kwa hiyo Hassanary Sound kama Hassanary Sound na accessories pia tuna vitu vingi. Tuna mitungi ya fire extinguisher. Gari yako kwa mfano inavyopata tatizo, ili iendelee kuwa bora lazima uwe na kitu cha kuzimia, si ndio? Sio mpaka gari ya zimamoto ije. Lakini pia tuna sabuni mbalimbali za kuoshea gari. Ili gari lako ling'ae lazima lioshewe na sabuni ambayo ni original shampoo kwa ajili ya gari. Watu wanaoshea masabuni ya nini yale ya kufulia. Sasa sabuni ya kufulia nguo nenda kuoshea gari, ndugu yangu, kwa nini rangi isichubuke? Kwa hiyo kimsingi tuna vitu ambavyo ni bora na ni vizuri kwa mahitaji ya gari moja kwa moja. Ndio. Pia watu wanahangaika, wanalalamika migongo inatuma, kukaa kwenye viti vya magari muda mrefu. Tukawaletea kitu ambacho kinaweza kusupport. Ile hiyo ambayo nakwambia inaweza kusupport, yani unaiweka katika seat cover yako. Yani moja kwa moja mgongo wako unakuwa umekaa katika sehemu ambayo haiwezi kupata yale majeraha ya mgongo kwenye uti wa mgongo, yani inakuwa inakupa company. Kwa tunavyo vifaa hivyo pia tunauza hapa na ni bei rahisi kabisa kwa wewe mtu ambaye unasumbuliwa na mahitaji na mgongo na nini, tunacho kitu kizuri ambacho unaweza kuweka katika seat cover yetu. Magari, kuna mtu mwingine unakuta labda yeye hawezi ku afford kufunga redio na nini. Tuna viberiti hivi hapa. Hivi viberiti hivi VMP3 tunaita VMP3, vina support vitu kibao. Hii unaweza ukachomeka waya ukachomeka katika simu na speaker za kawaida kwenye gari yako ikapiga mziki. Unaweza ukachomeka pia flash ikapiga mziki. Kwa hiyo hii pia ni kwa wale ambao hawana uwezo wa kununua redio, kwa sababu hapa tuna redio kuanzia 90,000, 150,000, 200,000, 500,000 mpaka milioni 1, milioni 1,500,000. Hizo zote ni bei za redio. Kwa yule tumemjali mpaka yule mtu wa chini kabisa ambaye hawezi kuafford kununua kitu cha gharama, tukamletea pia hizi MP3 ndio. Lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na magari yao, bumper zile zinasumbua sana. Bumper ikipigwa kidogo imedondoka. Tunavyo vifaa maalum kabisa ambavyo tofauti. Unajua watu wengi wanatumia screw. Unajua screw eh? Wanakaza kwa kutumia screw. Sasa ile ni za kizamani, zile ni mambo za kizamani sana. Siku hizi tunatumia hizi hapa.
Okay. Hizi kazi yake?
Hizi hapa hizi ni kubana katika bumpers ambazo hazijashika vizuri. Hii ukibana katika bumper haina haja ya screws. Kwanza zile kubana bana na screws zinasababisha muonekano wa gari yako kuwa mbovu, gari yako inaonekana second hand. Lakini ukitumia hii, hii ni ya kisasa zaidi. Inalibana gari lako na bado linaendelea kuwa na mvuto na muonekano mzuri. Ndio.
Nini ambacho unataka kuwaambia watazamaji, lakini pia wateja wako, na vile vile ni namna gani ambavyo wanaweza wakakupata?
Sisi kwanza kabisa kitu tunachoweza kuwaambia wateja wangu na watazamaji wote wa Global, nipende kwanza kuwakaribisha katika ofisi zetu, lakini pia niwape uhakika wa kwamba bidhaa zetu zilizokuwepo hapa zote ni bora na hazina usumbufu wowote na zina quality na ubora mzuri kabisa. Lakini pia jinsi ya kutupata sisi, tuko Sinza kwa Remi, ndipo ofisi yetu ilipo, iko barabarani kabisa. Kama unatoka Kariakoo unakwenda Makumbusho ni upande wako wa kushoto, kituo cha daladala. Lakini kama unatoka Makumbusho unaenda Kariakoo ni upande wako wa kulia, yani almaarufu kama Kuala Lumpur, ni mtaa wa Kuala Lumpur hapa. Lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii kama Instagram, tuna Instagram account yetu ambayo ni Hassanary_sound. Lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Facebook, tunatumia Hassanary Juma. Lakini pia tuna nambari yetu ya simu kwa wewe unahitaji vitu vyetu hapa. Pia tunafanya delivery. Mtu kama unataka perfume, delivery ipo. Unapiga simu, unataka perfume ya aina fulani, tunakuletea. Unamtaka fundi aje akufungie mziki nyumbani, unapiga simu, unasema kitu gani unataka, unaletewa. Nambari yetu ni 0766 65 48 48, yani 0766 65 48 48. Na ofisi zetu ziko Sinza, karibuni sana.
Ni wasanii gani wakubwa ambao pengine wewe unatamani sana kuwafanyia huduma hii kwenye magari yao, na pengine ukimfanyia hii huduma wewe utajisikia kwamba yani umefanya vizuri sana kwake?
Mimi ni mpenzi sana wa mziki. Mimi napenda mziki mzuri bila kubagua wasanii kwamba huyu ni huyu. Lakini siku nikifanya kazi na Diamond Platnumz kiukweli nitafarijika sana, kwa sababu ni kijana ambaye anawa-inspire vijana wengi kuanzia alipotoka mpaka alipo. Mimi pia nikiwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo siku akinitembelea katika ofisi zangu nitafarijika sana na nitajiona nimefanya kazi na mtu ambaye nilitamani kufanya naye kazi. Lakini pia mtu mwingine ambaye natamani kufanya naye kazi pia ni Ali Kiba. Mimi ni mtu wa Kigoma, mimi ni Mmanyema, Kigoma ndio nyumbani. Wote wale ni watu wa nyumbani kwetu kule, sio? Kwa hata Ali Kiba pia nampenda, napenda nyimbo zake na napenda siku aje katika ofisi yangu, hakika nitafarijika sana. Au ni kwa upande wa kiume, lakini niwakaribishe wasanii wote wanaopenda vitu vizuri. Vitu vizuri vipo hapa bwana. Nimkaribishe dada yetu Wolper pia afike katika ofisi yetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel na wengine wengi. Wote mnakaribishwa. Jisikieni mko nyumbani, yani njooni nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa sababu kuna vitu vizuri.
Ikitokea ukapata nafasi moja au mbili ya wasanii wakubwa wa kike ambao utajitolea pengine kuwafungia gari yao kwa ofa, utamfungia nani na nani ili atakaposikia sasa hivi hapa akimbie tu moja kwa moja kuja?
Okay. Namkaribisha sana Wolper. Ukisikia interview hebu fanya haraka kimbia. Ananifahamu. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwake kuja, yani namkumbusha njoo ufunge.
Na mtu mwingine pengine kwa nafasi ya pili
Tumpe Irene Uwoya bwana. Uwoya. Endapo ataisikia interview basi akimbie sana hapa Sinza kwa Remi dukani kwetu.
Okay. Wolper pamoja na Irene Uwoya, unapewa ofa kali sana, unapewa ofa kali sana ya kuja kufungiwa gari lako mziki ama cover. Wewe njoo moja kwa moja kwa Hassanary. Namba ya simu inapita hapo chini, kwa maana hiyo amtafute moja kwa moja ili uweze. Hauna chochote cha kuongeza? Nimesikia kaneno mtoto mzuri sana.
Hapana, unajua Mungu bwana, Mungu bwana, Mungu anaumba vitu vizuri. Sawa. Kwa hiyo of course ni wazuri, ni mtoto mzuri, ni watoto wazuri. Kwa hiyo hivyo yani, wakaribie sana.
Ete. Au unataka kuongeza ofa nyingine kwa kwake?
Hapana, hapana, nitafilisika. Nitafilisika.
Na mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tunapiga story hapa na mfanya biashara wa vifaa vya magari anaitwa Hassan, ndani ya Hassanary underscore ka ni
Sound yeah. Hassanary_sound. Huo ndo hiyo ndo ni ndio namna ya kutupata sisi Instagram, yani Hassan, unaandika Hassanary HASSANARY_sound.
okay. Mtazamaji wa Global TV, mimi sina la ziada, nikusihi tuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Naitwa Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Uncle Jimmy. Kwa heri.